Sababu goalkeeper miaka 41 anashika kuliko kijana ule wa miaka 20. So fans wote tuweze kusupport kile kocha amechukua, ameamini. Ukiangalia mechi kama hizo ambapo dakika ya mwisho ndio timu inapoteza, naweza sema kuwa ni usomaji wa mpira.
Manake timu nyingi zimefungwa kwa makosa ya benchi ya mabenchi.
Yes. Mimi nasema hapo huwa ni makosa. Ukiangalia mechi kama hizo ambapo dakika ya mwisho ndio timu inapoteza, naweza sema kuwa ni usomaji wa mpira.
Manake timu nyingi zimefungwa kwa makosa ya benchi ya mabenchi.
Yes. Mimi nasema hapo huwa ni makosa ya benchi.
Kwanza pole na hongera kwa majukumu na tunakukaribisha tena kwa kurejea jijini.
Asante, asante, nashukuru kabisa. Mambo yamekuwa kidogo holiday kidogo, tunarudi kwa kazi zetu hizi. Hizi kazi zetu hazina siku nyingi ambayo utasema utapata like one month ama 2 month, ni ile off. So tumerudi tena, napongeza vijana pia, naona hawako vibaya vile, na kazi inaanza kama kawaida.
Ati Kenya wanasema walikuwa wamekumisi na Mwanza tunasema tulikuwa tumekumisi.
Sahihi, manake ukiangalia Mwanza naweza sema kama nyumba yangu ya pili. Manake nimekaa sana humo. Alafu ukijaribu kuangalia Kenya nyumbani yenyewe kuna ile watu wamemisi mtu wao, manake amekuwa kidogo kwa shughuli za kikazi. Nimerudi, walifurahia sana nafikiri kuniona na walitamani sana ili niweze kuwa nao kwa siku nyingi, lakini haikuruhusu, manake mkate unapatikana hapa, so lazima turudi mapema tuweze kufanya, tuendelee na kazi zetu kabisa.
Tupambanie mkate. Sawa, hiyo tumeshuhudia World Cup ya mwaka 2026 so far, according to experience kama coach, nini hasa ambacho tumekiona hasa kwanza kwa Spain kutwaa toka alivyoanza kucheza mpaka jana na toa taji alistahili?
Mwanzo kwa timu naweza sema kuwa ilikuwa tournament nzuri, ukijaribu kuangalia kuna improvement ukiangalia kwa kila nchi zote zilizokuja. Timu kama is it Cape Verde walinishangaza sana, maana sikutarajia, na timu kama let's say naweza sema kama mabingwa wenyewe ambapo ukijaribu kuangalia hawakuwa kama hata favorite waenda kuchukua kikombe, lakini unashangaa ama ndio mpira, unaona. Watu walikuwa naweza sema nchi kama France, watu wengi walitarajia France itakuwa mabingwa. Timu kama Germany naona na timu kama Argentina, lakini timu naweza sema na England, timu ambapo maybe hazikutarajiwa naweza sema kama wawili hao, ukiangalia Argentina, ukiangalia Spain, sana hawakuwa na upato mkubwa kuweza kuchukua maybe World Cup, lakini ndio mpira huo.
Spain.
So kuja kuangalia kwa Afrika, kuna nchi ambapo unaweza sema kama Cape Verde wameshtua ulimwengu mzima, maana kwa kile performance wameonyesha imekuwa performance kubwa mno. Timu naweza sema kama mimi ilikuwa behind Cote d'Ivoire, lakini Ivory Coast ukiangalia kuanzia mechi ya kwanza mpaka pale wanatoka walionyesha kuna kitu, na naweza sema kuwa Afrika bila shaka naweza sema kuwa tunakuja kuanza kutisha hawa ulimwengu kwa soka.
Ivory Coast. Ulimwengu.
Jaribu kuangalia nao, ukiangalia timu za Afrika zote zimetolewa kulingana, naweza sema kuwa sio ati mchezo umekuwa mbaya ama hapo awali timu za Afrika walikuwa wanapigwa goli kama 6, 4, 5, lakini sasa hizi unaangalia World Cup sasa hizi ukiangalia timu zetu za Afrika zimepeana ushindani mkubwa sana, na ukijaribu kuangalia especially Cape Verde, Cape Verde wanacheza na bingwa ambao bingwa msimu uliopita, anapata jasho, anapata yani anatumia nguvu nyingi zaidi Yes, so inakuonyesha kuwa Afrika tuna uwezo mkubwa, na nafikiri ile inaleta, nafikiri inaleta ligi, I mean World Cup inakuwa nzuri ni kulingana na vijana wetu pia wengi wanakwenda kucheza kwa vilabu vya nje Europe.
Argentina uliopita huo. Mashabiki wanalia jukwaani.
Ukiangalia sasa hizi Europe inatawaliwa na Waafrika wengi.
So hiyo at least mchezaji anakwenda Europe kule kwa vilabu like wale wako, let's say, Arsenal, Manchester United, Man City, nini, wakija nao kuna kitu wanakibeba kutoka huko wanaleta na wanaanza kuingiza katika timu.
Kuingiza kwenye timu.
Sasa hiyo ndio nasema kuwa Afrika saizi imekuwa tishio na miaka inakuja, maybe World Cup zinazokuja, Afrika tutakuja pia kusonga. Ni ile tu naweza sema kuwa few mistakes ambazo zimechangia, na ukijaribu kuangalia hapo awali, hapo nyuma, timu kama Argentina, timu kama, I mean, timu mingi za Argentina, za not Argentina, no, timu nyingi za Italy hawakuwa ukiangalia katika ligi kubwa yote timu hapa nyuma wachezaji very few wachezaji wa Afrika walikuwa wanakwenda kucheza ligi ya Italy na walikuwa wanawachukulia kama Afrika kuwa ata defend, atafanya kila kitu, kudefend, kufanya nini, lakini a silly mistake moja tu African player anafanya ndio tunapoteza.
Afrika,
So unapata kuona uzembe umetokea, na ukiangalia timu zote zile Cape Verde,
Ivory Coast,
Ivory Coast, ukiangalia ni zile tu dakika kidogo moja mbili ama sekunde ndio wanapoteza.
Egypt,
So tunarudi kule kule, Muitaliano hakuwa anakubali kuwa African defender anaweza fanya vizuri, na ndio ukiangalia ligi yao Afrika, I mean ligi ya Italy, Serie A hakuwa sana wanaangalia, yani ukiangalia hapo nyuma haungepata kuona kuwa timu za Italy zinachukua defender from Africa.
Italia,
Nafikiri ukiangalia wakina Germany, wakina kama Hosea Kuffour, kulikuwa na Egyptian mmoja aitwa Ramsey, alikuwa anacheza ligi ya Bundesliga. So hao ni baadhi ya wale wachezaji ambapo walikuwa ni top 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 players, lakini unapata wanacheza ligi ya Germany, sio Italy. So Serie A nafikiri hapo nyuma ukiangalia haungepata kuona defender from Africa. So hii inakuonesha maanake concentration kidogo wana concede, yani saa zile mpira tunaweza sema kuwa mpira unakaribia kuisha, amefanya jambo lote, kila kitu amefanya, lakini a silly mistake tuna concede, na ndio unapata kuona imekuja paka kukichangia katika michezo ya World Cup.
ina
Ukiangalia game kama hizo timu nimekunemia hapo mbeleni, Cape Verde, silly mistake wamefanya, wameconcede, ambao walikuwa wanachukua mchezo, wanakwenda kwa matuta. Ukija kuangalia Cote d'Ivoire, silly mistake dakika ya mwisho ndio wana concede. So hiyo inaturudia bado kusema ni African players. So kuna vitu ambapo walimu wanavileta, walimu especially wale local coaches wale ambao wamekuwa na hizi timu, kuna vitu wana learn, na kuanzia pale ambapo timu za Afrika zimefikia, tukiongeza kidogo na tupate kuwa tuweza kupata elimu zaidi pia, maanake tunasema mpira ni science, football is science, na ukiangalia tunasema mpira hauna mwisho, tunasoma kila mara, unapata tunasoma, we are learning, na kuna vitu vipya tunavichukua. Hakuna nasema kuwa mwisho wa kusoma kwa macoaches. So kuna vitu ambavyo vinakuja vipya, lazima tuweze ku learn zaidi, na najua miaka inakuja hapa nyuma utakuja kuona Afrika tutafanya balaa vile kidogo tumefanya, na bado tutafanya balaa zaidi tena, watu watalia.
watu watalia.
So mimi napongeza, ukiangalia Egyptian, wale timu zote zile zimekuwa kwa World Cup zile za Afrika, ukiangalia zote zimecheza mchezo mzuri sana, na ukiangalia kuna a big gap, gap iko kubwa. Ukiangalia Morocco wamefanya kitu, yani wamechukulia mpira kama nao hao pia ni si wenzetu.
Wame
Yani mpaka wale nchi za, let's say, European country, yeah, wanaangalia wanaogopa pia, hawezi kuja kama hapo awali ilikuwa timu Cameroon tunapigwa goli 5 sijui ngapi, lakini sasa hizi unapata na Morocco, unajua kuna kitu, unapata na Cape Verde ambao wengi hawakutarajia, wame surprise watu wote.
Ulaya.
So naona unaweza kusema kuwa soka saizi inabadilika na masomo zaidi kwa macoaches wengi, nafikiri tutaweza kuwa tutafanya zaidi better better na better na better.
Sawa kocha, pengine uzoefu umekuwa wapi hasa?
Yeah. Lakini ikiwa hazitakwenda vile ulitarajia, Yani tupoteze, like for instance, umeingiza mtu hakuclick, unaona, tukafungwa, blame inakuja kwako coach, so na wewe ile benchi yako. So always ukiangalia mechi kama hizo ambapo dakika ya mwisho ndio timu inapoteza, naweza sema kuwa ni usomaji wa mpira.
Manake timu nyingi zimefungwa kwa makosa ya benchi, ya mabenchi.
Yes. Mimi nasema hapo huwa ni makosa ya benchi. Kutoka nini? Kuna timu nafikiri kuna England, England wakipoteza kwa, is it Argentina, walifanya nini?
Argentina
Wanarudi kuanza nyuma, na hiyo unamuita yule opponent njoo.
wanarudi nyuma, asogee tena kushambulia.
The more utakuwa una attack atafanya. Kuna country ambapo nafikiri walikuwa wanaingiza hao, wanaingiza sub zao wakifanya, especially kama Spain ambao ndio champion. Merino, aitwa Merino, alikuwa most of the time anaingia na anafunga, unaona? So ni mchezaji yule ambapo sio kuanza, lakini ingia na anaingia anabadilisha mchezo. Kwa sababu gani? The best of defending is by attack. Tukiattack more pale, unaingiza mtu hatari wa kuattack, wale wataongeza defender, unaona? So nafikiri ni makosa madogo madogo yale kutokana na usomaji wa mpira. Mimi hii inatupa kidole cha lawama kwa wale wakufunzi walikuwa kwa hizo especially mechi ya Cote d'Ivoire. Ukiangalia wamecheza, wamedefend vizuri, towards the end wana concede bao, so inakuonesha kuwa tuliokaa pale tulikaa tukadua, hatukusoma mpira vizuri. So siwezi laumu mchezaji, mchezaji ndio na makosa yake, lakini nalaumu laanzia benchi, manake huu mpira tukikaa nyuma hapa tunafanya mistake mingi, lakini tukienda kule mistake zote zitahamia wapi?
Kosa linaanzia benchi.
Kule, na itakuwa njia rahisi kuweza kuzuia goli letu, na njia rahisi ya kuzuia goli letu ni kudefend ama kukaa na ule mpira. Tukae na mpira tucheze, unaona hiyo tunaongoza goli moja. Tukiweza kuucheza ule mpira, wale watakuwa na kazi ya ziada kuutafuta ule mpira. So nawasema kuwa mistake ndogo ndogo zimefanyika, na nafikiri wana learn, wanajifunza kitu. Wanaporudi maybe watakuja kuona kuwa kuna kitu ambacho kisijirudie tena. So naweza sema kuwa ni mistake ndogo ndogo, na hapo awali nimekuambia kuwa African defenders, naona nimekuambia African defender hapa nyuma haikuwa na hiyo concentration towards the end, huwa na concede. So kwangu naona kuna kitu kikubwa kimefanyika, especially kwa timu zetu za Afrika, na tukiendelea hivi, yani sina uoga, miaka inakuja hapa, maybe kama tutakuwa hai ama tutakuwa tumefariki, kuna miaka hapo utakuja kusikia tu African country wanafanya.
Kenya ipo kombe la dunia.
Yeah, why not? Ni nchi yangu na naamini.
Sawa, what is the lesson ambayo wanatakiwa kuichukua nchi za Afrika Mashariki? Huku ni umekuwa ni mwiba mchungu sana ikija swala la World Cup.
Naweza sema kuwa especially timu kama Cote d'Ivoire imetupatia kitu hatukutarajia. Goalkeeper wa miaka 40 na ngapi?
Cape Verde.
Cape Verde goalkeeper miaka mingapi?
Vozinha 41, Vozinha
41 inakuonesha. So always, especially sisi fans, tuweze kuwapatia support whoever yuko pale, kwa sababu goalkeeper miaka 41 anashika kuliko kijana ule wa miaka 20. So fans wote tuweze kusupport kile kocha amechukua, ameamini.
Ameinvest kwa wachezaji.
Yes. No, kitu kimoja ni mimi kama mwalimu nishakuamini wewe unaweza fanya hii kazi. Kwa nini wewe shabiki usiniamini? So lazima tuwe na ile self belief also, tuamini kuwa coach kile amefanya sahihi, tumpe hiyo support na mambo yatakuwa. Wengi nafikiri hakutarajia goalkeeper Cape Verde kile amekifanya katika World Cup. Unaona? So ni hivyo, tujaribu tuweze kuona to learn from others na also tuweze kulearn kwa kile mwalimu anafanya. Nafikia I mean, countries za Afrika zitafanya marvelous miaka inakuja.
Bana, tunashukuru sana kwa uchambuzi mzuri na tunakukaribisha sana tena Mwanza. Karibu kazini, kazi imeanza.
Kazi imeanza kama kawa, maana tunasema hakuna kulala.
Hatari.
Hakuna kulala. Sasa saa ngapi? Angalia muda huu. Saa 7 bado niko uwanjani. Maanake sio hawa ni under 20 wangu.
Lakini lazima niwe hapa
Unaniwa kisha
nianze mwanzo ya kuangalia vipaji. So kochi mwingine hawezi kuwa hapa, kochi mwingine atakuwa ameenda zake kufanya shughuli zake, lakini mi nimemaliza mazoezi yangu saa 4, saa 7 bado niko hapo uwanjani.
Bado uko hapa.
Yeah. So naupenda, maanake ni passion. Football is all, yeah.
Is a part of your life.
So nasema kuwa vijana, the way nimeona selection ikiendelea hapa, kuna amini ku Tanzania kuna vipaji na wakiendelea hivi hawa hawa ndio watakuja kufanya makubwa hapa mbele.
Sawa kocha, Si tunakushukuru sana.
Asante. Asante.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.